Karibu tena msikilizaji kwenye uchambuzi wetu wa kina leo. Hebu tulize akili kidogo pamoja. Hivi unapoisikia hiyo neno fedha, picha gani hasa inakujia kichwani? Labda unawaza zile, unajua, noti mpya kabisa za shilingi, au pengine ni ile namba unayoiona kwenye simu yako ukishapokea M-Pesa au kadi ya benki.
Inawezekana kabisa na ni kawaida, hizo ndizo tunazotumia kila siku.
Ni kweli. Lakini sasa vyanzo vyetu vya leo vinatuchokoza kidogo. Vinasema kama uelewa wetu unaishia hapo tu kwenye noti na salio la simu, basi kuna kitu kikubwa zaidi tunakikosa. Kuna dhana pana zaidi.
Kabisa. Na hapa ndipo mjadala unaponoga. Vyanzo hivi vinasisitiza tutofautishe vizuri kati ya maneno mawili, fedha na sarafu. Yaani tunayatumia kana kwamba ni kitu kimoja, lakini kumbe kuna tofauti.
Fedha na sarafu, sawa. Basi hebu tulichimbue hilo. Kuna kauli moja hapa kwenye uchambuzi wetu inasema fedha ni za ulimwengu, sarafu ni za kijiografia. Hii inavutia. Inamaanisha nini hasa?
Hapo sasa.
Ndiyo lengo letu leo, tuone maana halisi ya fedha kama inavyoelezwa hapa, tuone tofauti yake na sarafu na kwa nini wewe msikilizaji kuelewa hili ni muhimu.
Naam.
Basi tuanzie hapo hapo. Kama fedha si tu hizi noti tunazoshika au namba kwenye benki, basi kwa mujibu wa chanzo hiki, fedha hasa ni kitu gani?
Chanzo kinatoa ufafanuzi ambao unachemsha bongo kidogo. Kinasema fedha ni thamani halisi yenye uwezo wa kubadilishika.
Thamani halisi yenye uwezo wa kubadilishika. Okay.
Yaani thamani halisi. Hii haitegemei nembo ya nchi fulani au aina ya karatasi. Ni kitu pana zaidi. Thamani yoyote ambayo inaweza kubadilishwa kwa kitu kingine chenye thamani vile vile.
Hiyo peke yake tayari inafungua fikra. Lakini uchambuzi unaenda mbali zaidi, sivyo? Kuna maana nyingine inaongezwa.
Kabisa. Na hii sasa inagusa maisha yetu moja kwa moja. Inaongeza kuwa fedha pia ni njia yoyote ya mabadilishano ama zawadi anayopata mtu kwa kutatua matatizo ya watu.
Wow, kutatua matatizo ya watu.
Hapo ndipo. Yaani kupata fedha kwa maana hii pana hakutokana na kutafuta pesa tu, kunatokana na uwezo wako wa kuona shida za wengine na kuzitatua.
Kumbe. Kwa hiyo msisitizo unahama, sio kutafuta bali kutatua. Nikikusaidia wewe kwa kitu unachohitaji, hiyo thamani ninayokupa ndiyo fedha.
Hiyo ndiyo hasa hoja kuu hapa. Fedha inakuwa kama matokeo, kama sijui alama ya shukrani kwa thamani uliotoa. Unatoa suluhisho, unapokea kitu cha thamani kurudisha.
Sasa naona tofauti na sarafu inaanza kujitokeza vizuri. Kama fedha ni hiyo thamani, hiyo suluhisho, sarafu sasa inaingiaje hapa?
Hapo umefika. Chanzo kinafafanua sarafu kama njia halali ya malipo iliyokubalika na nchi husika au hata mfumo maalumu kwenye mabadilishano ya thamani.
Ah, okay. Njia halali ya malipo.
Kwa lugha rahisi, sarafu ni chombo tu. Ni kama mfumo unaorahisisha ile fedha halisi kubadilishana mikono ndani ya eneo fulani, kama nchi au mfumo kama M-Pesa.
Kwa hiyo shilingi yetu, dola, euro, hizi ni sarafu.
Zote hizo ni sarafu, zinatumika kama kipimo tu ndani ya mipaka yao. Lakini hata tuseme M-Pesa, Tigo Pesa.
Hata hizo?
Hata hizo zinafanya kazi kama sarafu ndani ya mfumo wake. Ni zana tu za kurahisisha ubadilishaji wa ile thamani halisi, yani fedha.
Nafikiri naanza kuelewa vizuri sasa. Ni kama kusema fedha ndio ule mzigo wenyewe unaotakiwa kusafirishwa. Na sarafu ndio lile gari au chombo unachotumia kuusafirisha.
Umepata kabisa. Na hapa ndipo chanzo kinatoa ushauri muhimu. Kama lengo lako ni uhuru wa kifedha, basi kukusanya tu sarafu nyingi huenda isitoshe. Mkakati wa msingi kulingana na hapa ni kujikita katika kujenga na kukuza vyanzo vya fedha halisi.
Hilo ni jambo kubwa, yaani sio kukusanya tu bali kujenga. Sasa swali linakuja, tunajenga nini hasa? Hizi fedha halisi ambazo uchambuzi unazitaja ni zipi?
Basi, uchambuzi unatupa orodha hapa.
Vitu vitano muhimu ambavyo vinatajwa kama aina za fedha halisi. Hivi ndivyo tunapaswa kuvikuza.
Tupe hivyo vitano.
Cha kwanza kabisa ni taarifa, information. Unajua, katika dunia ya leo, kuwa na taarifa sahihi kwa wakati sahihi ni utajiri mkubwa sana.
Taarifa.
Fikiria kujua kitu muhimu kabla ya wengine wengi, kama vile sijui fursa mpya ya kibiashara au mabadiliko yanayokuja kwenye soko. Hiyo ni fedha, inakupa nguvu ya kufanya maamuzi bora.
Ni kweli taarifa ni nguvu, lakini kuwa na taarifa nyingi tu bila kuzielewa au kujua jinsi ya kuzitumia.
Hapo sasa, hapo ndipo aina ya pili inapoingia.
Ipi hiyo?
Maarifa, knowledge. Hii ni zaidi ya taarifa ghafi. Maarifa ni ule uelewa wa kina unaopatikana baada ya kuchakata, kuchambua na kuunganisha hizo taarifa na uzoefu wako.
Yaani, sio tu kujua kwamba kitu kipo, bali kuelewa kwa nini na kinafanyaje kazi.
Kabisa. Ni tofauti kati ya kusikia tu kuhusu mbolea na kujua aina gani ya mbolea, kwa kiasi gani na wakati gani wa kutumia kwenye shamba lako maalum. Huo ndio maarifa. Yanageuza taarifa kuwa kitu cha kutumika.
Sawa sawa. Taarifa ni vipande, maarifa ni picha nzima. Naelewa. Kinachofuata baada ya maarifa?
Kinachofuata ni kitu ambacho tunakiona zaidi kwa macho. Ni ujuzi, skills. Uwezo wako wa kufanya kitu fulani kwa vitendo, kwa ufanisi.
Ujuzi, kama ufundi.
Kama ufundi wowote, useremala, umeme, upishi, uandishi, udaktari, hata kutumia kompyuta vizuri. Ni pale unapochukua yale maarifa na kuyageuza kuwa huduma au bidhaa inayoweza kumsaidia mtu moja kwa moja.
Hapa uhusiano na lile wazo la kutatua matatizo uko wazi kabisa. Fundi mzuri anatumia ujuzi wake kutatua shida yako.
Ndiyo, maana ujuzi ni fedha. Unaweza kuubadilisha moja kwa moja na sarafu.
Inaingia akilini sana. Sawa, tumeshapata taarifa, maarifa, ujuzi. Cha nne ni nini?
Cha nne ni kama mwavuli unaojumuisha hivi vitatu kidogo, ni thamani.
Thamani.
Ndiyo, thamani. Hapa inamaanisha jumla ya manufaa unayompa mtu mwingine. Inaweza kuwa bidhaa, huduma, lakini pia inahusisha jinsi unavyofanya hivyo. Unajua hata sifa zako binafsi, uaminifu, uchangamfu, huduma bora kwa mteja.
Kama vile duka linalouza vitu sawa na jingine, lakini watu wanapenda kwenda pale kwa sababu ya huduma.
Hapo umenipata. Duka hilo linatoa thamani kubwa zaidi. Thamani ni kile kinachomfanya mtu ahisi amepata kitu zaidi ya alicholipia. Ni jumla ya mchango wako.
Kwa hiyo thamani ni kama brandi yako, iwe wewe mwenyewe au biashara yako. Okay, tumebakiza moja sasa.
Ya tano, na hii ni muhimu mno hasa siku hizi, ni mtandao wa watu.
Mtandao wa watu, connections.
Connections. Uhusiano ulionao na watu wengine, watu unaowajua, wanaokujua, mnaoaminiana. Mtandao wako unaweza kuwa chanzo kikubwa cha fedha.
Kivipi?
Unaweza kupata taarifa kupitia mtandao, unaweza kupata maarifa kutoka kwa watu kwenye mtandao wako, unaweza kupata msaada wa ujuzi au hata wateja kupitia mtandao.
Na unaweza kuongeza thamani yako pia machoni pa wengine kupitia mtandao huo.
Kabisa. Wanasemaga sio tu kile unachokijua, bali pia nani unayemjua. Kujenga na kutunza uhusiano mzuri ni uwekezaji mkubwa, ni aina ya fedha yenyewe.
Hii inabadilisha mtazamo kabisa. Kumbe zile shughuli za kila siku ambazo labda hatuzipi uzito, kama kujifunza kitu kipya mtandaoni,
Unajenga maarifa,
au kwenda semina kuboresha ujuzi wako, au hata kujitahidi tu kuwa mtu mwema na msaada kwa wengine,
unajenga ujuzi, unajenga thamani na mtandao,
na kusoma kujua nini kinaendelea kwenye sekta yako.
unajenga taarifa.
Kumbe hizi zote ni njia za kujitengenezea hizi fedha halisi.
Ndiyo hivyo uchambuzi huu unavyosema.
Na hizi aina tano, taarifa, maarifa, ujuzi, thamani na mtandao, ndio msingi. Ukisha kuwa nazo, ndipo unaweza kuzibadilisha kuwa zile sarafu tunazohitaji kila siku.
Hasa.
Basi swali linakuja kwako msikilizaji. Ukiangalia maisha yako sasa hivi, muda wako unautumia zaidi kujenga ipi kati ya hizi fedha tano?
Kuna ipi unahitaji kuiwekea mkazo zaidi?
Ni wazo linalotia moyo kwa kweli, kuona kwamba kujiboresha kwako kila siku kuna uhusiano wa moja kwa moja na kujenga ustawi wa kifedha wa muda mrefu, sio tu kukimbizana na sarafu za leo na kesho.
Inaleta maana zaidi katika yale tunayofanya.
Kwa hiyo tukijumlisha tulichojadili leo, tumepata picha pana zaidi, naamini. Tumeona tofauti kati ya fedha kama ile thamani halisi ya ulimwengu inayotokana na kutatua matatizo na sarafu
ambayo ni kile chombo tu cha malipo ndani ya mipaka fulani.
Sahihi. Na muhimu zaidi, tumechambua zile aina tano za fedha halisi: taarifa, maarifa, ujuzi, thamani na mtandao wa watu. Hizi ndizo nguzo
Nguzo za kujenga ustawi endelevu.
Basi tunakuacha na hili la kutafakari, we msikilizaji. Sasa kwa kuwa umezipata hizi dhana tofauti hii na hivi vitu vitano, je, mtazamo wako kuhusu kutafuta pesa umebadilika kidogo?
Ni swali zuri.
Jaribu kujiuliza, ni tatizo gani hasa mimi ninatatua kwa watu kupitia kazi yangu, biashara yangu au hata mchango wangu kwenye jamii? Ni thamani gani hasa ninayoitoa ambayo ndio chanzo halisi cha fedha ninazopata?
Kutafakari hilo kunaweza kuleta mwelekeo mpya kabisa.